Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Ni sehemu ya 24 tukiwa tunaendelea kutrend na simulizi yetu nzuri kabisa Duka la Roho, ambayo imetungwa na kuandikwa na Frank Masai Mwite Mansai. Mr. Director Owen mtu ambao unaendelea kunisikiliza kwa wakati huu nikilitamka kila neno moja lililoandikwa na Masai. Lakini Simulizi Mix Entertainment wao ndo wahusika katika uandaji na pia kuhakikisha simulizi na kufikia wewe, pamoja na nyingine nyingi utazipata kupitia wao. Tuliishia wakati zoezi la kulipua mabomu la wakinagana katika uwanja wa ndege baada ya kutua rais wa Marekani linashindwa kufanikiwa, na zikiwa zimepita dakika 3 lakini bomu lisilipuke. Ndipo hapo Gana akajiuliza, wametegua mabomu nini? Gana akaongea ukija chembamba ikimtiririka, wakati hajui la kufanya, ndipo simu yake ikaita. Simu ilipigwa na nani? Tunaendelea hapa katika sehemu ya 24. Akatazama kioo cha simu hiyo, hakuona hata namba ya mpigaji, lakini haikuwa sababu ya yeye kutoipokea. Baada ya kupokea tu, ndani ya gari alilopanda pakakumbwa na giza kiasi. Kioo cha mbele cha gari yake kikaanza kama kuchorwachorwa na umeme mwekundu, na hali hiyo ilipotulia akaiona sura ambayo kamwe hakuitegemea wakati ule. Alikuwa ni Frank Masai akicheka kwa nyodo nyingi. Yaani sura ya Frank imetulia kwenye kioo cha mbele ya gari. Tatizo lako Gana, huna akili. Mimi nadhani unajua kabisa kwa mimi ni mmoja kati ya walioshiriki kutengeneza SGT. Sasa kwa mawazo yako ya uozo, unadhani baada ya kutengeneza huo mtambo hatukutengeneza anti-SGT? Masai akakaa kimya kidogo na kuendelea. Anti-SGT nayo mimi peke yangu. Wale wengine wametengeneza, lakini hadi sasa bado hawajagamua mtambo upo wapi. Masai akamaliza, na Gana ni wazi alikuwa hoi kwa kile akionacho. Okay, sipo huko Gana. Naona jinsi unavyohangaika na mabomu yako. Hayo ni sisi ndo tuliyabuni. Tunajua njia zote za kuyategua bila hata kuyashika. Nilichokifanya kikubwa ni kuyazima tu kwa kutumia kompyuta. Usihangaike kuyategua. Na ndege ambayo unaitegemea kama pigo la mwisho, bora uambie jamaa zako waache tu. Mambo yatakuwa magumu endapo watajitokeza. Frank akachimba mkwala. Wakati huo Robo alikuwa kimya akifuatilia kila neno la Masai. Hakisimami kitu Masai, tutamaliza kila kitu hapa hapa. Gana akaendelea na upinzani wa maneno. Oh, wewe nawe mbishi hivyo? Labda tufanye hivi. Masai alipoongea hayo, Gana alihisi kitu kikali kikipita katika bega lake. Maumivu aliyopata yalikuwa hayasimuliki, lakini pia alipomwangalia dereva wake alikuta tayari ni maiti kwa risasi ile kupita shingoni mwake. Hiyo risasi haijakukosa bahati mbaya, ilipangwa ipite hapo hapo kwenye bega lako. Huyo bwege tumemuua makusudi tu. Sauti ya Masai ilisikika tena baada ya Gana kushika bega lake kwa sababu ya maumivu. Gana akatazama huku na huko kuona ile risasi imetokea wapi, lakini hakuona dalili yoyote ya risasi hiyo ilipotokea. Vioo vya gari vilifungwa hadi juu, vilikuwa salama kabisa. Unataka nini Masai? Gana aliuliza kwa hasira. Ninachotaka ni wewe kusimamisha mpango wako haraka kabla sijafanya chochote cha ajabu. Masai akajibu jibu ambalo Gana alikataa katu katu kulitimiza. Bora nife Masai, bora nife kuliko kupindua mpango wangu. Sauti kavu na yenye kujiamini ilijibu. Okay, kama umechagua kufa, ngoja nikupeleke huko unapopataka. Masai akiwa na sauti ya umakini alikubaliana na Gana, na mara gari ya watu wale liliwaka bila kuligusa. Wote wawili waliokuwamo mle ndani walishangaa mambo yalikuwa yanatukia. Wakazani labda ni ndoto, lakini ilikuwa kweli. Wakajaribu kufungua milango ya gari lile, haikufunguka wala kuwa na dalili ya kufunguka. Gana, Chini ya hicho kiti chako kuna zawadi yako maalum. Naomba uitazame. Sauti ya Masai iliwatoa mawazoni wale jamaa wawili wakati huo gari lao lilikuwa linabadili gia. Gana akapinda mgongo na kuingiza mkono chini ya kiti na kuvuta begi fulani lililokuwepo huko. Akaliweka mapajani kisha akalifungua zipu. Macho yakamtoka Pima kama jusi lililobanwa na mlango. Mabomu yako hayo. Zilibaki dakika 2 ili walipukie, lakini nikagandisha yasifanye hivyo. Sasa chagua kuuza au kununua roho zenu. Mkitaka kununua, waambie wajinga wenu wa ndege ambao naweza kuwasimamisha hata mimi, lakini nataka Gana ndo wasimamishe. Waambie hao wajinga waachane na huo mpango. Au kama hutaki, mimi sina tatizo na kuachia mabomu yako, chaguo ni lako. Tik tok. Mara baada ya maneno hayo, mabomu yakaanza kuhesabu dakika zilizobaki na gari lao hawa mabwana likazidi kutembea lenyewe toka pale lilipokuwa na kwenda sehemu nyingine ambayo haina watu wengi. Lobo alikuwa kimya akimwangalia mkuu wake alivyopagawa, na wakati huo kile kioo chenye picha ya Frank Masai kilikuwa kinaendelea kumuonyesha picha hiyo kwa kumuona Masai akipiga mluzi na kucheza kwa furaha. Umeshinda Masai, nawaambia waache. Hata Lobo aliye pembeni alishusha pumzi ndefu baada ya maneno hayo, na hapo mabomu yake yakasimama, zikawa zimebaki sekunde 9 yalipuke. Wasiliana nao sasa hivi, ukileta ubwege ngoma inasoma hadi 0 hiyo. Masai akatoa onyo na simu yake ikakatika, lakini kwenye kioo cha gari ile bado alionekana akiwaangalia Lobo na Gana wanachokifanya. Hello Morgan, abort the mission now. Hello Morgan, achana na huo mpango sasa hivi, Gana alimwambia mmoja ya marubani wa ndege ile. Kwa nini Gana? Swali lilitoka kwa mtu ambaye anawasiliana naye. Nimekwisha sema, fanya nilichokwambia. Baada ya maneno hayo ya hasira, Gana akakata simu yake. Safi Gana, safi sana, we ni mwanaume. Sasa kwa kuwa umesikiliza mwanaume mwenzako anataka nini? Mbele ya kile kioo cha gari yao, sauti ilisikika na kumfanya Lobo atabasamu na kutokea kumpenda sana Masai kwa mambo anayoyafanya. Nikikukamata Masai utajuta. Gana alifoka kwa hasira, na wakati anafanya hayo mara simu yake ikaita. Alipoiangalia kuta namba ile ya rubani aliyotoka kuwasiliana naye punde. Gana akaipokea ile simu. Tumeambiwa hakuna kwa boti mission, yule rubani aliongea kwa waka. Nani kasema? Gana akauliza kwa sauti yenye kujitetemesha na hasira juu yake. The Shadow, rubani yule alijibu na kukata simu haraka. Gana akabaki kimya, wazi asijue Masai atachukua maamuzi gani. Usiwe na wasiwasi Gana, nilijua haya yatatokea. Nimekuja kuteketeza miteknolojia yenu yote mliopewa. Sihitaji kuona haya mauchafu. Angalia ubishi wa huyo mbwa wenu mnayemwabudu. Frank Masai aliongea hayo na kisha akabonyeza vitu fulani alipokuwa kasimama, na picha yake kwenye kioo cha gari la Gana ikabadilika na kuanza kuonesha ndege aina ya P112. Ndege ilikuwa inatoka angani kwa kasi ya ajabu tayari kwa kudondoka uwanja wa ndege ambapo rais wa Urusi na Tanzania tayari walishamaliza mambo yao mengi na sasa walikuwa wanasalimia wacheza ngoma za jadi. Ndege ile ikiwa inashuka mara ikaanza kukata kona kuelekea kushoto. Marubani wa ndege ile wakaanza kuhaha kuirudisha katika uelekeo wake, lakini wakawa wanashindwa. Ikawa hali tete kwao, na hasa pale ndege ilipoacha mwelekeo wakaenda kudondoka uwanjani na kuanza kuenda kwa kasi eneo ilipo bahari ya Hindi. P112 ilipofika katikati ya bahari ya Hindi ikiwa bado ipo juu, ikalipuka na mshindo mkubwa ukaikumba Dar es Salaam. Yu! Sauti ya Masai ilisikika ikishangilia kama mchezaji aliyefunga goli. Wakati huo Gana alikuwa akatoa macho kama kaona maiti inayotembea. Masai the Great, Lobo alijikuta akitamka maneno hayo na kumfanya Gana amwangalie kwa jicho la hasira. Umeona hiyo Gana? Masai alimuuliza Gana wakati vipande vya ndege vile vikidondokea baharini. Bado SGT hiyo ni rahisi tu. Sasa hivi FBI wameshakwisha jua huo mtambo uko wapi. Kabla hawajafika nitakuwa nimekwisha umaliza. Masai alimaliza na mawasiliano kukatika. Hali ya gari ikarudi pale pale, kioo kikawa safi na kuonesha ya nje kama mwanzo. Gana akatupa macho, labda ataona risasi iliyopigwa ilipotokea. Hakuona chochote zaidi ya kumuona Lisa akimpigia saluti na kuingia kwenye gari fulani ambalo namba zake zilikuwa hazieleweki, yaani zinabadilika kila dakika. Ulisema Lobo, katuzidi ujanja huyu bwege. Sasa ni muda wa kulipa kisasi, atatutambua huyu bwege. Gana aliongea hayo kwa hasira huku akifungua vishikizo vya koti lake na kuangalia pale alipopigwa risasi, na wakati huo Lobo anamsukuma yule dereva mfu siti ya nyuma. Nilikwambia, lakini namjua Masai kuliko unavyodhani. Ni msumbufu na mtu wa neno lake. Hukunielewa. Pale mpango ulipoupanga kungekuwa na watu wengine wa kujitoa muhanga wangelimaliza yote haya. Wewe hukunielewa. Nilikwambia tuongeze watu nao watu. Japo Masai hayupo upande wangu, lakini yule jamaa mimi namkubali kuliko wewe. Yaani angekuwa ndiye Gana yule, sasa hivi ingekuwa tunatangaza vita vya dunia. Lobo aliongea huku akifoka. Sasa huko unanilaumu Lobo? Gana aliongea kwa sauti ya unyonge. Hapana, ulipaswa kusikiliza pande zote na si kufanya maamuzi ya peke yako. Lobo alizidi kumpa maneno makali partner wake. Okay Lobo, next tapiga kazi kwa umoja. Gana aliongea na kumruhusu Lobo kuwasha gari yake tayari kwa kuondoka eneo lile. Masai baada ya kumaliza alichokifanya akavaa suti aliyopewa na Alejandro na kutoka nje, ambapo akachukua usafiri wa pikipiki na kuanza kuelekea poli moja lililopo barabara ya kuenda Kibaha. Kasi ya pikipiki aliyokuwa anaiendesha, kila mmoja pale Kivule alikuwa haamini kama ni mtu ndiye anaendesha. Pikipiki bora kabisa kupata kutokea duniani ndio ambayo ilikuwa inatitia mtaa hadi mtaa hadi akafanikiwa kutoka jiji la Dar es Salaam. Alifika eneo alilolitaka mapema kabisa na kukuta kupo kimya. Itaendelea. Ni wapi tena huko Masai alikoenda? Kwa spidi hiyo kali ni wapi? Nje ya jiji la Dar es Salaam. Lakini ikasema kwamba FBI amekuja kuifuatilia ile SGT na anasema kabla hawajaufikia atakuwa ameuangamiza. Au ndio huko kaenda kuangamiza? Sijui. Tukutane sehemu ya 25, simulizi yetu ikiwa inaendelea kunoga na kunoga zaidi na zaidi. Usikose sehemu ya 25 kuendelea kufurahia simulizi nzuri iendayo kwa jina la Duka